Kulikoni tena mtu mzima unalia? Au na wewe bado una hali ya utoto? Ni maajabu, tena maajabu makubwa. Ehe, niambie. Nini kinachokuuliza? Mama, mume wangu. Mume wangu mama. Mume wako? Amefanyeje? Amepata ajali? Au amefariki? Mwanangu, hebu nieleweshe. Mbona sikuelewi? Mama yako amekuwaje kwani? Mama, mume wangu amekataa nisirudi nyumbani hadi mwezi ukamilike. Hadi nimalize mwezi mmoja mama. Na amenitishia. Eti nilivyoenda tu kumwambia kuhusu matokeo watu wanavyoniambia kuhusu mambo yanayoendelea pale nyumbani. Amenitishia anaweza kuniongezea miezi miwili. Mamangu, naomba unisaidie mama. Nisaidie mamangu. Mama, mume wangu mama. Ninadhani jambo la maana, kumbe ni ushenzi mtupu. Asiyesikia la mkuu siku zote huwa anavunjika guu. Mimi nikazani unalia vitu vya maana. Nikajua da umepata msiba au mume wako amepata ajali au kapata matatizo. Kumbe unalia vitu vya kijinga. Muone na sura yake. Tena mbona amekuonea huruma, angekupa hata mwaka mzima, mwaka mzima upumzike nyumbani ili ujue tabu za usimbe zinakuwaje. Wewe si unawadharau wanaume wewe? Unamdharau mume wako? Yaani hapo bado. Hivi unafikiri wale watu wanaitaga single mother? Kwa akili zako unafikiri wenyewe wanafurahia? Wewe usiwaone tu wanajitamba kwenye vyombo vya habari, lakini tabu wanazozipata ni tabu ngumu sana mwanangu. Usiwaone tu hivyo wanajichekesha kwenye vyombo vya habari, lakini hawana lolote. Inawalazimu wapate wanaume wa kulala nao, wewe wanawalipa. Kila siku wanaingiza wanaume wa kuwalipa. Unafikiria mche? Acha ukome, ukome kabisa binti yangu. Labda utajifunza na utajua namna ya kumheshimu mume wako. Mjinga mmoja wewe. Ndiyo mama, nimeshaheshimu na nimeshatii amri mama. Kwa hiyo mama, unanisaidiaje sasa kurejesha ndoa yangu? Mama, nimepamisi kwangu. Kule kwangu nimemisi vitu vingi sana. Nataka mama nirudi kwangu. Maisha ya mamangu yamenichosha. Nisaidie mama uweze kuongea na mume wangu. Nisaidie mamangu. Sina mtu mwingine wa kuweza kunisaidia tofauti na wewe. Mamangu, nimejifunza. Hayo tunayoyasema yote mama, hayo mama nimeshajifunza mamangu. Nisaidie tu nirudi kwa mume wangu. Nampenda sana mume wangu mama. Na bado utalijua jiji. Si usikiage la kuambiwa, husikiage la wafupi. Sawa mama, nakwambia hivi. Mechi ndo kwanza inaanza. Mbona bado mwanangu?
Mbona haraka haraka? Nimesikia kama mama alikuwa na shida ya kuongea na wewe, lakini naona kama unataka kumkwepa mama. Bila shaka kuna jambo la muhimu, na kama unataka kulikwepa, basi umeshatambua ni mambo ya migogoro ya mahusiano yako na Diana. Lakini ni vema ungeenda kuongea naye tu mama. Sio vizuri kupuuzia hata kama ni kitu kidogo, hata kama kingekuwa kitu cha kawaida. Angalia, anayekuambia hicho kitu cha kawaida au kidogo ni nani? Ndio maana tunaambiwa kwamba hata unapotaka kutenda dhambi, iwe ni ndogo kiasi gani, angalia, usiangalie ule udogo wa dhambi, bali angalia aliyeizuia ile dhambi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sasa ukikuta ni Mwenyezi Mungu, uheshimu ukubwa wake, basi usitende hiyo dhambi ndogo. Kwa hiyo basi, angalia namna ya kuongea na mama.
Hapana brother, sio kwamba mimi nakwepa, sikwepi hata kidogo. Siwezi kuacha kuongea na mama, siwezi kabisa. Na unavyosema ni kweli, nimeshajua sosi ni Diana, ila kuna mahali nilikuwa nataka niende. Nilitaka niende ili nije niongee na mama kwa utulivu, Unajua kwa sasa nikiongea na mama nitakuwa naiwaza safari yangu tu nakoenda. Kwa hiyo sintomsikiliza mama vizuri kabisa. Lengo langu nimewaza kwamba niende tu huko ninakoenda, nikirudi niketi na mama niongee naye vizuri kabisa na nisikilize kila kitu anachoniambia. Kuliko niko kwenda kuongea na mzazi, mawazo yako kwingine, anakuwa anaongea kama peke yake hivi. Ni kitu ambacho sipendi kumkosea heshima mama yangu. Kwa ridhaa yako na ridhaa ya mama, naomba mniruhusu niende kwanza, ila nitarudi kwa ajili ya mama.
Mbona amekawia hivi? Ndo shida ya Waswahili. Yaani Mswahili akikwambia saa 3 ujue saa 5. Yaani Azam, hadi muda huu kweli? Yaani naongeza dakika 20 tu hapa, asipoonekana narudi zangu nyumbani ili tukomeshane vizuri. Na nikifika nyumbani sipokei simu yake wala sijibu meseji zake. Kwanza shaniuzi toka jana. Yaani huyu Azam ni mwongo balaa. We subiri tu, subiri tu atanikuta.
Brother, samahani, nilikuwa naomba uniazime gari lako. Kuna sehemu naenda, lakini sitokawia kurudi. Kitu kingine, siendi mwenyewe, ninaenda na rafiki yangu mmoja hivi. Kwa hiyo kama utojali brother, naomba unisaidie gari lako.
Sawa mdogo wangu, lakini naomba uwe makini, uwe makini sana huko njiani, maana unajua saizi ajali ni nyingi sana, hasa watu wanaoendesha malori. Wanaoendesha malori wanasababisha ajali za mara kwa mara, kwa sababu wanatoka mbali, wanakuwa na usingizi, lakini wanakuwa wamechoka pia. Kwa hiyo wanavyofika hapa mjini umakini unapungua. Naomba uzingatie hayo mdogo wangu. Nenda ukachukue gari.
Dadi, nilikuwa nataka ukishafika umuulize kabisa. Mimi nitajibana pembeni umuulize kama ananipenda au la. Maana mimi naona ananizingua tu ujue. Bora tukaenda na wewe angalau utamwambia ukweli kwamba mimi ananitesa, simuelewi. Mimi nishakubali yote, lakini mimi naona kama ana mambo mengi hivi. Mara nikimpigia simu asipokee, mara nikituma meseji yangu asijibu. Kwa hiyo dadi, mimi naomba ukafanye kweli yani. Mwanangu Dickson, haya yote wewe niachie mimi. Mimi ndo nitajua naongea naye vipi. Lakini mimi ananiheshimu mno kuliko unavyofikiria wewe. Nikishafika pale nitajua cha kufanya. Muhimu wewe utakaa pembeni. Yule binti ni binti yangu, nimemlea. Babake alikuwa akiniachia mara kwa mara, akisafiri nchi za watu. Alikuwa ananiachia yeye ili nimwangalie kwa uangalifu mpana sana. Na sio hivyo tu, babake pia alipougua, alipopata ugonjwa wa shida ya moyo, alinikabidhi niwe namwangalia kwa kila hatua. Kwa hiyo sidhani kama mimi kwangu wataleta ukakasi na uzito wowote. Ila cha muhimu tu kijana wangu, nilikuambia ujitahidi kuhudhuria kanisani, kuwa mtu mwema, atakukubali tu, hawezi akakataa. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Umeelewa? Yaani we dadi, mwambie tu kweli, mwambie ukweli kwamba mimi niko tayari kufanya chochote kile. Alafu umwambie ache tabia zake hizo, anakuwa ananiyeyusha sana mimi. Mimi nampenda kwa moyo wote na niko tayari kumuoa. Na mwambie kwamba akiweza hata kesho mimi niko tayari kuanza kutangaza ndoa na nitampenda kwa moyo wote dadi. Dadi, nipigie tu maneno mazuri kule, najua kila kitu kinawezekana dadi. Wewe ni mtu wa heshima sana huu mji, kila mtu anakufahamu dadi. Na mimi nitabadilika tu dadi, I promise you, nitakuwa sawa dadi. Nitaanza kwenda church as usual, lakini pia nitajitahidi kuwa nafanya matendo mazuri, nitaachana na usela kabisa dadi. Wewe nipambanie tu kwa Diana baba. Ukinipambania kwa Diana, I promise you dadi, nitakuwa good people, nitakuwa mtu mzuri kabisa na huwezi amini dadi.
Unajua mimi kinachonichanganya ni kila akija mwanaume pale lazima aniluke. Naweza nikaanza mimi kuongea naye vizuri tukawa tunaelewana, lakini baadaye unashangaa akaanza kuongea na mwingine, wameshaanza na mahusiano, mwisho wa siku wanaoana, yani wanafanikiwa, wanazaa, yani wanapiga hatua. Lakini mimi muda sasa unaenda, umri wangu unaenda, wala hata hausimami. Sasa mimi najiuliza maisha yangu yatakuwaje? Mimi najiuliza mtaalamu, labda mimi nina matatizo gani?
Yaani mwanaume hata kama ukimpata anakuwa ni yule mwanaume wa kukudanganya danganya tu. Akishakidhi mahitaji yake, kile kitu alichokuwa anakitafuta akishakipata, anakuwa hataki hata kukuona. Hapokei simu zako wala meseji, yaani hataki hata kukusikia. Ndio inavyonitokea hivyo kwangu. Yaani mtu nikitembea naye tu hataki hata kuniona. Naomba unisaidie.
Vizuri sana, vizuri sana. Nikuambie tu, hapa umefika, hapa umefika, umefika mahala, umefika sehemu sahihi, sehemu ambayo itatatua shida zako zote. Wanaume watakugombania, watakufata hadi nyumbani, hadi wewe utakuwa unawafukuza kwamba jamani, sitaki kuongea na mtu. Isipokuwa cha muhimu ni kuzingatia dawa na kufuata maelekezo nitakavyokupa. Hilo kwangu ni dogo, nimetajirisha wengi, nimesaidia wengi, kila leo wananishukuru. Simu ni za mara kwa mara, usijali,
Jamani mtaalamu, nitashukuru mno. Yaani kama utatatua shida yangu, mimi hata hao wanaume wengi siwataki. Hao wengi waende kwa wanawake wengine. Mimi nayemtaka ni mmoja tu. Yaani kuna mwanaume nampenda sana mtaalamu. Nikimpata huyo, nipo tayari kukufanyia chochote unachokitaka kutoka kwangu. Nipo tayari kukupa miezi 3 ya mishahara yangu na marupurupu yote. Nikimpata huyo tu, jamani babu, babu nisaidie sana babu yangu. Yaani nitafurahi mno, utakuwa umenifurahisha sana. Nitakupa chochote babu unachokitaka. Mimi nimpate tu huyo mmoja na sina shida ya watu wengi. Sijui wanaume wengi, sitaki. Kuna mwanaume mmoja tu ninayempenda babu. Nisaidie babu yangu. Hakika nitafurahi sana.
usijali. Hapa msaada utapata, na huyo mchumba utampata, wala hautamfuata wewe. Yeye ndo atakayekufuata, yeye ndo atakuwa anakupigia simu kila wakati, akikuuliza unataka nini, umfanyie nini. Wewe ndo utachagua pa kupiga, umpige ubongo, umpige kichwa au umpige macho, asiweze kuona kokote, asiweze kuambiwa lolote, asiweze kufanya chochote mpaka kwa amri yako. Uwezo huo upo, ila zingatia dawa, zingatia masharti. Ndio maana nakusisitiza kila wakati, maana masharti ndo pagumu hapo, ndo penyewe.
Lakini babu, naomba masharti yasiwe magumu sana. Yakiwa magumu, mimi siyawezi. Sitaweza babu.
Chiku, kwa hiyo bado hujanisamehe, lakini mimi nikwambie, nilifurahishwa tu na kile kitu ulichoniambia. Sio kwamba nilikuwa nakucheka, hapana. Nilipenda tu. Unajua sina mtu mwingine wa kumtania, sina mtu mwingine wa kucheka naye isipokuwa ni wewe. Wewe ndo rafiki kwangu, lakini ni mtu wa karibu sana kwangu kwa sasa. Kuna wakati inabidi ujue tu kwamba nikijisikia utani siwezi kumtania mamangu wala kakaangu wala shemeji yangu, lazima nikutanie wewe. Nikijisikia kucheka lazima nicheke na wewe. Kwa hiyo naomba unisamehe kama furaha yangu kwako ilikuwa tatizo, basi sintorudia tena kufurahi nikiwa na wewe, ila naomba unisamehe sana Chiku.
Azam usijali, mimi nimeshakusamehe. Lakini nataka nikusamehe kiukweli ukweli, kuna masharti nahitaji nikupe. Ukiyatimiza hayo, nitakusamehe hadi makosa yako ya baadaye yote nitakusamehe. Yaani nitakuandikia msamaha yote. Hata kama utanikosea sijui lini, nitakuwa nishakusamehe tayari. Lakini kwenye hayo masharti kuna sharti moja gumu sana.
Ukilitimiza hilo, yaani msamaha wangu utakuwa umeupata moja kwa moja.
Nadhani hamna shida. Sijajua ni sharti gani, lakini niambie, nitalifanya. Niambie, usijali.
Kwenye ile meseji ulioniandikia, kuna jina moja hivyo uliniita. Ningependa uniite kila mara hilo jina. Ikiwezekana unisevu hivyo hivyo kwenye simu yako.
Ni jina gani hilo?
Tukifika safari yetu nitakwambia. Tukifika tu nitakwambia. Lakini sasa hivi siwezi kukuambia.
Okay, sawa, hamna shida.